Kumbukeni kwamba tunadili na polisi wa Tanzania. Na polisi wa Tanzania, kitu pekee nafikiri wanachojifunza CCP au kwenye vyuo vyao huwa ni namna ya kutunga kesi, namna ya kutunga kesi za uongo, na nafikiri huwa hawafundishwi vizuri sana, kwa sababu mapolisi wa kwetu wanadanganya, ni waongo, alafu wanadanganya kwa vitu vya kijinga sana. Mimi in my experience sijawahi kuona polisi wa Tanzania akija mahakamani asichombeze chombeze, asiongeze chumvi ili kosa lionekane kubwa kuliko ni mwongo. That is the standard operating procedure ya jeshi la polisi la kwetu. Sasa mfano mzuri wa uongo huu ni hiyo ambayo maswali yauliza. Hawa watu wamekula njama hai kwa mwenyekiti. Au nakosea? Kuna shahidi yeyote wa polisi Kilimanjaro ambaye wamemsema?
Hakuna.
Kwa hiyo hakuna OCD ambaye ni shahidi, sio ambaye ni shahidi, hakuna mpelelezi ambaye ni shahidi wa kutoka Nshara nyumbani kwa mwenyekiti mpaka kwa RPC Moshi na Arusha na mahali pengine popote ambapo wamesema walikula njama. Hauna kosea?
Uko sahihi kabisa.
Mashahidi ni watunga kesi hao wa Central kina Kingai. Kina Kingai. Sasa hiyo maana yake ni kwamba ni mashaka matupu. Ni mashaka matupu. Na kesi inamalizwa kwa mashaka kama hayo. Wanaenda nimesikia nani ni mmoja wa mashahidi. Nani huyu aliyekuwa DC Sabaya? Ni mmoja wapo wa mashahidi, au sio?
Ni shahidi wa upande wa utetezi.
Wa upande wetu.
Kibatala amemtaka kuwa shahidi upande wa utetezi.
Wao hawajamleta.
Hawajamleta, wamemleta Boaz, Robert Boaz, DC, ex DCI.
Huyu bwana DC si alikuwa mwenyekiti wa kamati ya wilaya. Sidhani kama tutafika hata huko kuleta mashahidi wa utetezi. Nafikiri itaishia kwenye no case to answer tu. Makesi yote ya kuuma ambayo wamemfungulia mwenyekiti miaka yote hii, hatujazungumzia kwamba amerudishiwa ni akaunti yake mara tu baada ya Magufuli kufa. Haunakosea? Gaidi huyo.
Sahihi. Huko
Sasa kuna kesi gani hapa? Kwenye ile nafikiri mwenyekiti anasema kwamba utaratibu mzima uliotumika kumkamata na kumnani huku umekiuka sheria. Utaratibu wa kumkamata umekiuka sheria, na anataka mahakama itamke hivyo.
Yaani umevunja katiba.
Ya wewe polisi anakukamata hakuambii yeye ni nani, hakuambii unakosa gani. Anakukamata saa 8 za usiku, anakuweka kwenye Land Rover na kusafirisha Dar es Salaam kilomita 1100 bila kukuambia unakosa gani, bila hiyo ni ya wapi hiyo?
Si ndio yale mambo kwamba utajulia huko huko kituoni.
Anaenda kukusachi saa 4 usiku, hiyo huo utaratibu wa wapi? Anakaa na wewe siku 6 nzima, anakukatalia kuona mawakili na familia, Huo ni utaratibu wa sheria za watu.
Anasema no, actually linaenda straight kwa Lissu, anasema naomba umuulize Mheshimiwa Lissu, je, kesi hii inaweza kwenda hadi muda gani kwa uzoefu wake? Mheshimiwa Lissu.
Hilo ni swali gumu sana, tegemea nini hao waendesha mashtaka wako tayari kuendelea kwa kiasi gani. Wanaweza wakaendelea mpaka wakamaliza mashahidi wote wale, na kila shahidi anayekuja lazima atoe ushahidi, lazima awe cross examined, lazima awe re-examined. Kama kuna document anataka kutenda lazima ziwe debated, ziwe admitted au zipingwe. Kwa hiyo ni hatari kusema kwamba itachukua muda gani. Leo ndio kwanza, ndio siku ya kwanza. Kwa hiyo kuna muda mrefu sana unakuja, depending on strategy ya hawa waendesha mashtaka ni nini. Kama strategy yao ni kwamba wanataka washinde kesi, sidhani kama kuna kushinda tena baada. Na mimi nashangaa wanamletaje Kingai, maana Kingai ni mjinga fulani tu, ndio alikuwa ananitungia mimi kesi za zote zile ziko Kisutu. Akisimama mahakamani kidogo tu ana kuisha sifuri. Kwa hiyo depending on what, kama lengo lao ni kumchosha mwenyekiti na watu wake tu, wanaweza wakaidrag mpaka mshahidi wa 20 na ngapi ambao wamesema watawaleta. Lakini kama wanafikiria kwamba kuna kuconvict kwa ushahidi wa leo, nafikiri huko waliko wanajadiliana mambo mengi sana.
Nimuulize Mheshimiwa Peter Madeleka au kadhalika pia Mheshimiwa Lissu yuko hapa, anaweza kutusaidia kupata majibu. Kuna maswali ba channel. Abdul Nondo anasema mtandao wake unasumbua, anaomba kuuliza swali kwa mawakili wasomi. Najua bado kuna vielelezo vingi vitatolewa na mashahidi wa jamhuri. Sasa swali langu, je, maamuzi trial within a trial inaweza kuwa ni precedence kwa objections zingine katika kupinga na kupokea vielelezo vijavyo? Hilo ni swali lake la kwanza. Kuna mtu mwingine anaitwa Christopher, yeye anaomba kuuliza moja, Luteni Urio alipeleka taarifa za kiuhalifu kwa DCI huko Dar es Salaam. Je, kwa nini DCI amwi RCO wa Arusha kulisimamia hilo na sio ma-RCO wa Dar ilipofunguliwa jalada au Kilimanjaro ambako ndipo wanasema watuhumiwa walikamatwa? Kwa nini Kingai? Kuna hayo maswali mawili. Mheshimiwa Lissu, labda unaweza kutusaidia kujibu au Mheshimiwa Madeleka.
Labda nizungumze hilo la kwanza kuhusu objections na juu ya vielelezo